Tumekuwa aina ya Wakristo ambao tunamwamini Mungu na tunapeleka mioyo yetu kuihudhurisha mbele za Mungu na akili zetu mbele za Mungu wakati kila kitu kikiwa kiko safi. Maana yake ni kwamba tumekuwa aina ya Wakristo ambao tukiwa hatuna stress kanisani tutaenda, tukiwa hatuna changamoto za kiuchumi, za kimahusiano, za kindoa kanisani tutaenda. Lakini ikiibuka changamoto kwenye kampuni, kanisani sio sehemu salama tena. Ikiibuka changamoto kwenye ndoa, kanisani sio sehemu salama tena. Mahusiano yetu ya kiumba, kanisani sio sehemu salama tena. Maana ni kwamba kanisani tumefanya ni sehemu ya kwenda tukiwa tuna furaha, tukiwa tuna amani, tukiwa tuna furaha, kila kitu kipo vizuri, ndio kanisani sehemu ya kwenda. Lakini tukipitia changamoto zozote zile ambazo zinaiba furaha yetu, zinaiba amani yetu, kanisani inageuka sio sehemu salama tena. Tunaanza kutafuta washauri wengine. Mahusiano na kusumbua, hukumbuki kwamba Mungu ndiye aliyeumba hii dunia, na ndiye aliyemuumba huyo kijana, na ndiye aliyemuumba huyo binti, na ndiye anayejua kwenye moyo wake nini kimeingia ambacho kinafanya mahusiano yasiwe mazuri. Unashindwa kumwendea huyo Mungu, badala yake Dr. Mauki yuko wapi? Ana hekima kuhusu mahusiano. Unasahau kwamba wewe umeambiwa wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo baada ya kusema hivi, nikapige magoti nimwendee aliyeniumba mimi na aliyemuumba na mwenzangu, arekebishe hili swala. Unasema hapana, acha niende nikamsikilize mwanasaikolojia fulani, yeye anayo dawa ya kufanya ndoa kuwa sawa. Unapeleka roho yako, unapeleka nafsi yako, unapeleka akili yako kwa mtu mwingine tofauti na nani? Na Mungu. Na ndio maana tuna mabinti kanisani sasa kwenye praise wataimba uwepo Mungu unashuka. Ataimba, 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 ataimba. Unasikia nguvu ya Mungu vizuri hapo, kwa sababu Yohana hajambamiza vizuri. Ataimba vizuri vizuri kwa sababu hapo fulani huyo hajambamiza vizuri. Unamkuta kaka yuko vizuri, anapiga kinanda, uwepo wa Mungu unashuka. Hapo Irene hajamgusa pabaya. Irene akimgusa pabaya ndio anaanza kusema wanawake wote mama yao ni mmoja. Amesahau kwenda wapi? Magotini. Dada aliyekuwa anaimba praise vizuri, uwepo wa Mungu unashuka. Dada aliyekuwa anamuimba Mungu, unasikia wow, nguvu ya Mungu hii hapa. Anaanza kusema nilizani nimepata penzi wa kweli, na kumbe nimepatikana na mambo ya ajabu. Manake amekosea mlango. Atakiwa ingie kwenye mlango unaitwa maombi. Aseme Baba, katika jina la Yesu namleta Yohana mbele zako. Wewe ndio umemwomba Yohana, nimempa imani kwa kuwa aliniambia ananipenda. Na wewe Mungu unao uwezo wa kugeuza mioyo ya watu, na uleta moyo wa Yohana, ugeuze moyo wake Bwana, ugeuze moyo wake Bwana. Tunashindwa kwenda huko, hatimaye tunakimbilia kwa mashoga zetu. Yohana ameniacha, Yohana ameniacha. Achana naye, mbona wewe ni mzuri tu, unatafuta na watu wengi. Achana naye. Swala sio kuachana naye, moyo anao. Na mwachaje wakati moyo anao mzee? Sina namna ya kuchomoa moyo, amenibarazua. Kuna wadada ni wazuri sana kwa sura, mpaka walibarazuliwa mioyo yao, uzuri wote umeondoka. Apake mafuta ampendezeshe nani? Mwenye moyo ameondoka nao. Kabaki na kopo housing. Nafsi iko kwa John, moyo uko kwa Irene. Kaka oga, nioge. Nioge nimpendezeshe nani? Mwenye moyo kaondoka nao. Acha nibaki hivi hivi. Kaka anakaa hivi, yani anachokumbuka ni kupiga msoko, sababu anaongea na watu na kupiga uso. Akifanya tu akijivuta hivi, nzi wanakufa. Kaka mzuri kwa uso, hapa hivi, mzuri. Ukijichanganya tu kidogo akisogea tukamwambia tu, unasemaje? Choo kimehamia hapa. Kwa nini? Kabarazuliwa, thamani yake yote hakuna. Do you know, furaha ni dawa. Nitakupa mfano mzuri. Sasa hivi wote hapa tumepiga miswaki, tuko vizuri. Upate taarifa yoyote ya kushtukiza ya kutuhumu, unanuka mdomo hapa hapa, hapa hapa. Hapa hapa, sio kesho, hapa hapa. Nani ambaye ashakupata na tukio hili? Huna hilo la lile, unaambiwa taarifa fulani ya kushtukiza, unaanza kushangaa unawashwa huko. Haujawahi kupata hiyo ghafla tu. Kwa nini? Maana furaha inapoondoka ugonjwa unaingia.